Hii nyimbo ya Tetema Remix ukiangalia sasa tunaelekea miaka miwili ama inaelekea kukamilisha miaka miwili toka ilipotoka, lakini Rayvanny sijui alitumia kigezo gani na kuweka kwenye albamu yake ya Sound From Africa. Na nikajaribu kuangalia labda hamna nyimbo nyingine ya kuweka, nikakuta kuna Amaboko. Mbona Amaboko ni nyimbo kali na alifanya vizuri, kwa nini hii isikae hapo baada ya Tetema? Kwa sababu Amaboko kwa sasa ina miezi 6 inaelekea miezi 7, lakini ameweka Tetema. Na nilipojaribu kumtafuta Rayvanny atuambie kuhusu hili, naona juhudi zimepiga mwamba, sijajua kwa nini, lakini juhudi zetu kama zitakubali na tukaweza kuongea na Rayvanny, basi atatuambia kwa nini imekaa hii nyimbo ya Tetema, na hii nyimbo ya Tetema ni ya muda mrefu, haoni kama watu labda hawataisikiliza hii nyimbo, na akituambia basi tutakusogezea hapo karibu. Na nilipojaribu kuangalia, inawezekana Rayvanny labda alitaka Diamond Platnumz aweze kuwepo kwenye hii albamu yake ya Sound From Africa, lakini nikakuta kuna nyimbo nyingine ambayo imetoka hivi karibuni ya Woza, na hii nyimbo ameshaiweka kwenye albamu yake, na Diamond Platnumz ameweza kumbless Rayvanny kwa mikwaju hii miwili ya Tetema na Woza katika albamu, na hamna msanii mwingine katika hii albamu ambaye ameweza kuingiza mikwaju miwili. Ndio maana nikasema Diamond na Rayvanny wanapatana sana na ni marafiki wakubwa sana, hata kwa macho hivi inaonyesha wazi kabisa. Lakini wewe unaweza ukatuambia unaonaje hii nyimbo ya Tetema kuweza kukaa kwenye hii albamu ya Rayvanny ya Sound From Africa? Je, ni sawa ama sio sawa? Hii ni Friday News. Asanteni sana.